Naam, naam, naam. Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wangu, karibu kwenye Elimu Live ya KUTV. Kumbuka KUTV mbali na kupatikana kwenye runinga yako, pia KUTV inapatikana kwenye Facebook Live, unatupata ukisakura tu KUTV Kenya. Vile vile KUTV inapatikana kwenye mtandao wa Instagram KUTV. KUTV, mpenzi mtazamaji wangu, pia unaweza ukaisakura na kuifuatia na kuitafuta kwenye mtandao wa YouTube. Unaweza ukatazama kupitia YouTube, kupitia kwa kusakura KUTV Kenya. Vile vile KUTV, mpenzi mtazamaji wangu, tunaweza tukapatikana pia kwenye Twitter ama mtandao ambao siku hizi wenyewe wanaoita mtandao wa X, KUTV vile vile inapatikana pale. Pia KUTV tunapatikana kwenye wavuti www.kutv.co.ke. Karibu kwenye kipindi, unaweza ukatutumia ujumbe arafa kupitia kwenye mtandao wa WhatsApp kupitia kwa nambari iliyo kwenye kiwambo cha runinga yako ambayo ni 0739110544. Tutumie ujumbe kupitia WhatsApp, tutasoma ujumbe wako, maswali, maoni, maelekezo. Tunafurahia kwa sababu hapa KUTV, hapa ndipo umefika, uondoke uende wapi? Nambari ni 0739110544. Nambari hii inapatikana kwenye kiwambo cha runinga yako. Na leo tunaye mgeni. Leo tunaye mgeni ambaye ametembelea katika studio zetu za KUTV. Karibu.
Asante.
Naam, hebu mtambulishe mtazamaji jina.
Jina langu ni Precious Mungai na nimetoka katika shule ya Jomo Kenyatta.
Naam, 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 naam. Vizuri sana Precious. Na Precious, shule hii ya Jomo Kenyatta inapatikana wapi? Naam.
Hili shule liko ndani ya chuo kikuu cha Jomo Kenyatta.
Naam, shule hii iko kwenye Jomo Kenyatta, chuo kikuu hicho. Naam.
Hiyo chuo kikuu inahusiana na mambo ya ukulima na teknolojia.
Naam. Naam. Labda utuambie mwalimu mkuu wa shule hii anaitwa nani?
Mwalimu mkuu wa shule hii anaitwa Bi Eunice Mwaura.
Naam. Naam, naam, naam. Precious, karibu kwenye kipindi.
Asante.
Naam. Basi ujue leo Precious, ama tulipokuwa tumedokeza ni kwamba tutakuwa tukizungumzia wahusika. Tutakuwa tukizungumzia wahusika kupitia kwenye novela hii ambayo inaitwaje? Imeandikwa na nani? Naam, novela ambayo imeandikwa na Profesa John Habwe. Naam, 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 naam. Nakupata vizuri sana, nakupata vizuri sana mwelekezi wangu. Kwa hivyo novela hii ambayo imeandikwa na Profesa John Habwe ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Ameandika novela hii, na kwa kukutaarifu tu mpenzi mtazamaji wangu ni kwamba 2, 3, 4, 5, 6. Ananisikia? Naam. Naam. Nitaanza from the start. I proceed.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
I am party bado. Niseme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yangu iko sawa. Naam. Tuanze mwanzo kabisa. Sawa sawa. Naanza from the start. Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wangu, karibu kwenye Elimu Live ya KUTV. Na leo kweli ni kipindi cha Kiswahili ambacho leo tumebahatika kumpata mgeni mwanafunzi. Naomba ajitambulishe jina alafu tutaendelea.
Jina langu ni Precious Mungai na nimetoka katika shule ya Jomo Kenyatta.
Naam. Shule hii inapatikana wapi, Precious?
Inapatikana katika eneo la Juja.
Naam.
Katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta.
Naam.
Inayohusiana na mambo ya ukulima na teknolojia.
Naam, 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 naam. Mwalimu mkuu wa shule hii anaitwa nani?
Mwalimu mkuu wa shule hii anaitwa Bi Eunice Mwaura.
Naam, naam, Precious. Kwa hivyo mkumbushe mpenzi mtazamaji kwamba leo tutakuwa tunaangazia nini kwenye kipindi chetu cha Kiswahili nafasi yake.
Leo tutakuwa tunaongelelea kuhusu uchambuzi wa novela ya Mshale wa Matumaini.
Naam, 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 naam. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, mimi ni Mzee Kadima, mzee asiyekwisha utamu. KUTV unaweza ukawasiliana nasi tutumie arafa ama ujumbe mfupi kupitia kwenye nambari 0739 11 05 44, 07 07 39 11 05 44. KUTV, mbali na kutazama kwenye runinga yako, pia unaweza ukatazama kupitia Facebook Live kwa kusakura KUTV Kenya. Vile vile kwenye Twitter ama ukipenda mtandao wa X, KUTV inapatikana. Vile vile mpenzi mtazamaji wetu ama wangu, unaweza ukatazama kupitia YouTube KUTV Kenya. Tutazame pia kwenye Instagram, mpenzi mtazamaji wangu. Na tena mpenzi mtazamaji wangu, nakwambia kwamba KUTV kwa kwenye TikTok.
Ama TikToki wanasema wenyewe vijana. Naam, karibu kwenye kipindi mpenzi mtazamaji wangu, ni kipindi babu kubwa. Jinsi nilivyokuwa kutaarifisha ama kupa taarifa hapo awali ni kwamba tutakuwa na mgeni ambaye amefika, Precious Mtoto Rangi ya Pesa. Na mgeni wetu, ulikuwa umeniambia kwamba wewe ni mshairi mzuri sana.
Naam. Naam.
Na ni kwamba katika tamasha za kitaifa za mziki ambazo zimetamatika tu siku chache zilizopita, umenitaarifu kwamba ulishiriki kwenye tamasha hizo na ukafika kwenye kiwango cha kitaifa.
Naam.
Ukweli ama urongo?
Ukweli.
Naam, ulikuwa unashiriki kwenye kitengo kipi?
Kuwa nashiriki katika kitengo cha ushairi.
Naam, basi tuonyeshe kidogo, ujue ni kipindi cha fasihi na shairi ni fasihi. Basi tuonyeshe kidogo, tupe uondo, alafu tutaendelea.
Naam. Kwenye jukwaa ni Mtoto Rangi ya Pesa kutoka shule ya Jomo Kenyatta akiwaletile daraja 2 1 2 1 ja a shairi tamu. Karibuni. Walosimama waketi watulie wasikie, watulie kwenye viti utamu wafurahie, na kariri kwa sauti mbali wakaribie. Shairi shairi tamu mwalimu kanitungia.
Naam, endelea.
Nilikaa sakafuni shairi nikasomea, niliketi makochini shairi nikagania, nikalala kitandani ubeti nikaimbia. Shairi shairi tamu mwalimu kanitungia. Mie sikutarajia tamasha nilitafika, walai sikufikiria wewe jaji utacheka. Tena nimekaribia utamu kuwapaka. Shairi shairi tamu mwalimu kanitungia.
Naam, tupe uondo.
Wanafunzi darasani walifurahi sikia, kwa sauti ni gagani zawadi wakanipea. Wazazi wangu nyumbani pamoja karukia. Shairi shairi tamu mwalimu kanitungia.
Mwalimu kanitungia.
Shairi lenye amani, shairi lenye umoja, na kariri kwa imani na maana nimekuja. Shairi la burudani tufurahie pamoja. Shairi shairi tamu mwalimu kanitungia. Shairi lenye upendo tulia nikuambie.
Naam, endelea.
Shairi la uzalendo sikiza nikuimbie. Shairi lenye vitendo simama ufurahie. Shairi shairi tamu mwalimu kanitungia.
Naam, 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 naam. Yule ni Precious, Mtoto Rangi wa Pesa kwenye ubora wake. Ametupa uondo wa shairi, shairi ambalo lilifanya kweli kwa sababu liliibukia kwenye kitengo cha washairi wa kitaifa. Manake huyo alifika kwenye kiwango cha kitaifa. Na umesikia sauti, umesikia kiimbo hicho, umesikia lafudhi ile, umesikia utamu, mpenzi mtazamaji wangu. Ndipo nakuambia hapa KUTV tunakupa mambo matamu, manake lugha inayozungumzwa ni lugha tamu ya Kiswahili, na mwalimu ambaye anaendesha kitu hiki pia ni mwalimu mtamu, mwalimu Mzee Kadima, mzee asiyekwisha utamu. Na pia tunaye Mtoto Rangi ya Pesa kutoka Jomo Kenyatta, kutoka shule ya Jomo Kenyatta. Naam, Precious.
Naam.
Leo ulisema tunazungumzia nini?
Kuhusu mchambuzi wa novela ya Mshale wa Matumaini.
Naam, na Precious, tunapozungumzia novela, naam, ni vizuri tumwambie mtazamaji baadhi ya sifa za novela.
Naam. Naam.
Labda umtajie sifa moja ya novela.
Katika novela
Naam.
wahusika walio humo ndani ya hiyo novela sio wengi.
Naam. Naam, yani ni wachache.
Naam.
Naam.
Na pia maudhui yake hayabadiliki.
Maudhui yake pia ni machache.
Naam.
Yaani unaposema maudhui ni kwamba yale maswala, yale mambo ambayo yanazungumziwa kwenye novela hiyo ni machache, si mengi.
Naam.
Manake novela huwa si ndefu vile ukilinganisha na riwaya.
Riwaya.
Kwa mfano mtazamaji, unaona novela hii ni kitabu kidogo tu. Kwa hivyo amesema kwamba kwanza wahusika ni wachache, na ikiwa una matatizo kwenye wahusika atatuambia wahusika ni akina nani. Alafu tena ametaja hoja nyingine ama sifa nyingine muhimu sana. Amezungumzia maudhui. Maudhui ni yale maswala makuu, mambo muhimu ambayo yanazungumziwa kwenye kitabu ama kazi yote ile ya fasihi. Basi ametupa sifa mbili kwamba wahusika ni wachache na pia maudhui ni machache. Sijui kama kuna sifa nyingine Precious umjuze mpenzi mtazamaji wetu.
Kuna sifa lingine la novela.
Naam, sifa nyingine ya novela.
Novela ni ndogo kuliko riwaya, ambayo inamaanisha hadithi yake sio ndefu kama hadithi za riwaya. Naam.
Naam, naam. Basi Precious, nafikiri sasa tujikite kwenye mada.
Naam.
Naam. Hebu mwambie mpenzi mtazamaji wahusika ni akina nani? Tunaposema wahusika tunamaanisha nini Precious?
Wahusika ni watu ambao ama wanyama ambao walimo katika hadithi, na pia kuna mambo ambayo wanazofanya katika hadithi.
Naam. Naam, naam, naam. Shika microphone yako vizuri Precious, ili usikike.
Asante.
Naam. Basi ametuambia kwamba wahusika kusema ukweli ni viumbe katika novela. Ni watu ambao wanahusika katika novela. Mara nyingi huwa ni watu katika novela ama kazi yoyote ile ya fasihi. Ikiwa wanyama wanaweza wakatumika, tunaweza tukawapa labda sifa za wanyama, tutawapa sifa za watu.
Wanyama. Watu.
Kwa mfano tunaweza tukawapa sifa kama gani?
Wanyama kuna wanyama wengine wanaweza kuwa wanatekeleza uhalifu.
Naam, yani wanafanya uhalifu jinsi wanadamu wanavyofanya. Naam.
Pia wengine wanaweza kakuwa wanapitia mambo ambayo binadamu wanapitia katika maisha.
Naam.
Labda tuseme kwa kupoteza mtu au jambo zingine kama hilo.
Naam. Naam, au mambo mengine kama hayo, Precious. Basi kwenye novela hii ya Mshale wa Matumaini kuna wahusika.
Naam.
Naomba watajie watazamaji kuna wahusika wapi katika novela hii?
Mhusika wa kwanza anayetajwa katika novela ya Mshale wa Matumaini ni Zingo.
Naam, kuna Zingo, halafu
Kuna Bi Zahara,
kuna Bi Zahara,
kuna Bwana Kadurenge,
kuna Bwana Kadurenge, kuna Bi Zulu, kuna Mzee Msambale.
kuna Bi Zulu, kuna Mzee Msambale na pia kuna Deno.
Inaonekana umesoma novela hii mara kadhaa na si mara moja.
Naam.
Manake kuwataja wahusika wote bila kuangalia popote, yani kutoka akilini, si jambo la kawaida.
Naam.
Kwa hivyo umesoma novela hii mara ngapi?
Mara nne.
Naam. Basi tunapozungumzia wahusika, labda uniruhusu nimjuze mtazamaji kwamba wahusika tunapowazungumzia si jambo gumu, kwa sababu najua mtazamaji anaweza akawa amewahi kuhadithiwa labda hadithi,
Naam. Naam. Naam.
na ikiwa alikuwa amewahi hadithiwa hadithi, katika hadithi hii labda alihadithiwa ama alisoma, basi swali huwa ni hadithi ilihusu nani?
Naam.
Si ni kweli?
Naam.
Sasa yule nani ama wale akina nani ndio wahusika. Manake hadithi itamzungumzia kiumbe fulani.
Naam.
Unaona? Na pia watu hao ambao amewataja ama viumbe hao lazima atuambie walikuwa wa aina gani, na ule ndio uhusika.
Naam.
Lazima atuambie maongezi yao yalihusu nini, walikuwa wamevalia vipi, walikuwa na tabia zipi, ikiwa walicheza, walifanya kazi, atuambie walicheza mchezo upi, walifanya kazi gani. Na huko ndiko kuwajenga wahusika. Na kutokana na hapo nafikiri Precious, ndipo tunapata sifa za wahusika.
Naam. Husika.
Maanake sifa za wahusika ni tabia ile ama hulka za wale wahusika, kwamba tunaweza tukawa na sifa mbaya na sifa nzuri.
Naam. Nzuri.
Na hizi sifa mbaya tunasema ni hasi, na hizi sifa nzuri tunasema ni chanya.
Chanya.
Ushaona?
Naam.
Naam. Basi kwenye wahusika ambao umewataja Precious, ni yupi alikufurahisha ama alikupendeza, yani ukahisi kweli ningetamani kama kuwa kama mhusika fulani?
Naam. Mhusika ambaye alinipendeza sana ilikuwa Zingo.
Naam. Naam.
Sababu ni
Naam.
aliweza kuwa mvumilivu katika maisha aliyoyapitia ya kuwa mkimbizi hadi akamaliza masomo yake.
Naam. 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 Naam, naam, mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama Elimu Live ya KUTV, na leo tunaangazia novela ya Mshale wa Matumaini iliyoandikwa na Profesa John Habwe. John Habwe ni profesa wa Kiswahili na anafanya kazi yake pale Chuo Kikuu cha Nairobi. Na huyu Profesa John Habwe kweli alikuwa amedhamiria alipokuwa akiandika novela hii. Na leo tunaye Precious, mtoto rangi ya pesa, ambaye alianza kutughania shairi tamu kweli na anaendelea kutudadavulia, anadadavua masuala mazito kwenye novela hii. Leo tukiwa tumejikita kwenye wahusika. Tutumie ujumbe arafa kupitia kwenye nambari iliyo kwenye kiwambo cha runinga yako. Unaweza ukatuma ujumbe kupitia kwenye WhatsApp. Nambari hiyo ni 0739110544. Tutapitia na tutasoma jumbe zako kipindi kinavyozidi kuendelea. Naam, mpenzi mtazamaji wangu, sasa nimwelekee mgeni wangu leo na nimuulize swali kwamba tunamzungumzia mhusika wa kwanza ambaye ungependa tuzungumzie ni nani?
Naam. Ningependa tumzungumzie tu Zingo.
Tumzungumzie Zingo. Basi mjuze mpenzi mtazamaji, Zingo ni nani?
Zingo ni mwana wa Bi Zahara na Bwana Kadurenge, na pia yeye ndo msimulizi wa hii novela ya Mshale wa Matumaini.
Naam. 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 Na huyu Zingo umetuambia ndiye mhusika mkuu.
Naam.
Kwa hivyo mhusika mkuu inamaanisha kwamba katika kila sehemu ama atapatikana katika kila sura ya novela hii.
Naam.
Naam. Na maudhui mengi ni yeye ambaye atayajenga, ikiwa nimekuelewa vizuri.
Naam.
Kwa hivyo umetuambia Zingo ni mtoto wa
Naam. Ni mtoto wa Bi Zahara
mama yake anaitwa Bi Zahara na Bwana Kadurenge.
na Bwana Kadurenge.
Kwa hivyo Bwana Kadurenge ndiye baba yake.
Naam.
Naam. Na tena umetaja kitu kizuri kwamba ni yeye ambaye anatusimulia hadithi, ni yeye anatuhadithia hadithi hii.
Hadithi.
Basi tupe sifa moja ya Zingo, Precious.
Zingo ni mvumilivu.
Zingo ni mvumilivu. Mbona unasema Zingo ni mvumilivu?
Zingo ni mvumilivu kwa sababu aliweza kuvumilia jambo la kupoteza wazazi wake wawili, kuishi kama mkimbizi, kupoteza rafiki yake Deno aliyekuwa korokoroni. Pia alikuwa mvumilivu katika hali ya kupoteza rafiki yake wa karibu aliyemsaidia katika mambo mengi, aliyekuwa Mzee Msambale.
Naam. Kwa hivyo umetuambia amepoteza vitu vingi.
Naam.
Kwanza umesema amempoteza mama yake.
Naam.
Amempoteza mama yake vipi?
Mama yake alikuwa ameonjeka.
Ameugua, naam.
Naam. Baada ya kujua kuwa Mzee Kadurenge alikuwa huko nchi Doneka, lakini alikuwa ameshikwa na mmoja wa ulinzi wa mataifa.
Naam. Kwa hivyo alipougua Zinga alimpoteza vipi?
Mama yake wakati alipougua,
Naam.
madaktari walijaribu ilivyowezekana ili waweze kumponesha mama yake, lakini haikuwezekana.
Naam. Naam. Naam.
Kibahati mbaya mama yake akaaga dunia.
Naam. Akaaga dunia. Kwa hivyo Zingo anakuwa hana mama tena.
Naam.
Hiyo inahuzunisha kweli.
Naam.
Na baba yake huyu umesema anaitwa nani?
Anaitwa Mzee Kadurenge.
Naam. Zinga anampoteza vipi baba yake?
Anampoteza wakati baba yake alikuwa amehusika na uhalifu na ukabila, na pia wakati aliposhikwa na wanapolisi.
Naam. Naam. Kwa hivyo labda haya uliyoyasema nafikiri tunaweza tukayapata kwenye ukurasa wa 8.
Naam.
Ikiwa sijui utaweza kushika hapa sehemu hii haikuchukua.
Naam.
Hebu msomee mpenzi mtazamaji, mwambie ni ukurasa upi na umsomee ili ajue haya tunayosema si yako lakini ni yetu.
Naam. Hili mambo ambayo tunaiongelelea kwa katika ukurasa wa 8. Nasema hivi, haikuchukua siku nyingi. Baba yangu alitoweka nyumbani, tusiwahi kumwona tena maishani. Simu tamba yake ilikuwa haipatikani kila tulipompigia.
Naam.
Tulipowauliza marafiki zake wa shuleni alikofunza, hakuna aliyetupa habari za kutusaidia kumpata. Hakuna aliyejua mahali alipokuwa baba yangu. Licha ya mama yangu kumtafuta kila mahali, hakumwona. Tulipiga ripoti katika vituo vya polisi kusaidia kumtafuta, lakini juhudi zote zilikuwa sawa na bure. Tulikata tamaa kuendelea kumtafuta mtu asiyepatikana.
Naam, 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 naam. Vizuri sana Precious.
Asante.
Basi hii imeonyesha kwamba Zingo japo anapitia haya yote, tunaona hajakata tamaa.
Naam.
Manake anaendelea kusoma katika Gera Secondary School for Refugees.
Yes.
Na anasoma kweli mpaka anahitimu, anamaliza kidato cha 4 nafikiri, alafu anafuzu.
Naam. Anafuzu kwenda kusomea kwa chuo kikuu huko Uswizi.
Naam. Naam, anapata ufadhili, anaenda kusomea Uswizi. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba Zingo kweli ni mvumilivu. Hebu tupe sifa nyingine Precious ya Zingo.
Zingo pia ni mkaidi.
Naam.
Licha ya mama yake kumkataza asikuwe anasikiliza mambo ya watu wakubwa waliomzidi umri yake, bado aliendelea kusikiliza mnongono ambaye wazazi wake waliokuwa wakiongelelea.
Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo mkaidi ni mtu ambaye akikatazwa jambo asikilize, analifanya jambo lile lile.
Sikiliza. Naam.
Na umesema Zingo amekatazwa jambo lipi?
Amekatazwa kusikiliza mazungumzo ya watu waliomzidi umri yake.
Naam. Kwa hivyo watu waliozidi umri ameambiwa usiwe unasikiza mazungumzo yao, lakini anasikiliza kwa sababu tunamuona akisikiliza mazungumzo ya baba yake na mama yake kuhusu nini?
Naam. Na mama yake. Kuhusu mnongono ya ukabila.
Naam, kuhusu mnong'ono wa ukabila. Labda sifa nyingine Precious, kabla hatujapiga hatua nyingine na kumwangazia labda mhusika mwingine, sifa nyingine ni ipi?
Yeye ni mtu ambaye hakati tamaa.
Naam, ni mtu ambaye hakati tamaa. Ni mtu ambaye hakati tamaa. Naam, na Precious, kusema ukweli, unaona mwelekezi wangu amefurahia.
Naam.
Amefurahia uchambuzi wako na amekuletea zawadi. Naam, amekuletea shati tao.
Asante.
Sijui utapenda shati tao hili ama hili la kwanza ama la pili.
Nitachukua la pili.
Naam, tumepewa. Naam, mpenzi mtazamaji wangu, tazama kwa uzuri sana. Yaani mwelekezi amefurahia uchambuzi wa Mtoto Rangi ya Pesa na ameletewa zawadi. Shati tao jamani, limeandikwa KUTV, a new experience. Na mzee mtamu, mzee asiyekwisha utamu amepewa zawadi yake. Pia Precious, mtoto rangi ya pesa, pia amepewa zawadi yake. Unamwambiaje mwelekezi wa kipindi anaitwa Boni?
Asanteni sana na nimefurahia kupewa hii zawadi.
Naam. Naam, kwa hivyo zawadi hii naomba nikupokeze ili usije ukasema ulipewa na hukupewa.
Naam. Naam.
Sasa zawadi hii utaenda naye nyumbani na utavaa kweli, mama ataona.
Naam. Naam. Naam.
Na mi hii yangu hapa pia naikunja vizuri, wajukuu najua watafurahia nitakapokuwa nimefika nyumbani na zawadi hii.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji wangu, tunaendelea basi. Basi Precious,
Naam.
kuna sifa nyingine ya Zingo ambayo ungependa ya kutuarifu?
Mhm.
Kuna sifa nyingine labda nikukumbushe Precious, eh?
Naam, naam.
Ni kwamba Zingo ni msomaji.
Naam.
Naam. Kwa nini?
Yeye ni msomaji kwa sababu aliendelea kusoma licha ya watu wengine kumwongelelea vibaya wakati aliposoma katika shule ya sekondari ya watoto wakimbizi.
Naam. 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 Naam, naam, naam. Kwa hivyo ni msomaji pia Precious, eh?
Naam.
Kwa sababu tunamuona hakosi riwaya yake ya Mshale wa Matumaini.
Naam.
Naam, kukukumbusha tu mpenzi mtazamaji wangu, kuna novela hii ambayo ni Mshale wa Matumaini. Lakini kuna mhusika humu ndani anaitwa Zingo, pia anasoma kitabu kingine ambacho kinaitwa Mshale wa Matumaini.
Matumaini.
Na huyu Zingo tunamwona kila wakati, hata wanapokuwa wakimbizi, anaondoka na kitabu chake na tunaona anayo tabia ya kusoma soma. Na hata baba yake na mama yake wanapojadili kuhusu mnong'ono, tunaona akidurusu nini?
Naam.
Somo la
Somo la Kiingereza.
si Kiingereza Precious, ni Kifaransa nikukumbushe.
Kifaransa. Oh.
Anadurusu na kusoma somo la Kifaransa.
Kifaransa.
Naam. Basi Precious, tuambie Zingo ana umuhimu wote katika hadithi hii ama novela hii?
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Ana umuhimu kwa sababu yeye ni aliyetuambia kuhusu mambo yanayofanyika katika novela la Mshale wa Matumaini, na pia anatuonyesha tusikuwe tunakata tamaa hadi tukipitia changamoto nyingi katika maisha yetu.
Naam, naam Precious. Mpenzi mtazamaji, naarifiwa kwamba tumebakiwa na dakika 15 hivi na tunasonga vizuri nafikiri kwa sababu ya muda sasa Precious.
Naam.
Jamani, tumwangazie mhusika mwingine. Tumwangazie nani?
Tumwangazie Deno.
Deno.
Naam.
Lakini kabla ya kufikia kwenye Deno Precious, manake Deno ana sifa nyingi. Mimi naomba kwa hisani yako, kwa adabu zako, tumwangazie Kadurenge.
Naam. Naam. Sawa.
Naam, tuambie Kadurenge ni nani?
Kadurenge ni baba ya Zingo na mume wa Bi Zahara.
Naam. Naam. Kwa hivyo Kadurenge ni baba wa Zingo ambaye tumemzungumzia.
Zingo, naam. Naam.
Alafu pia ni mume wa Zahara.
Naam. Naam.
Maanisha kwamba Zahara ni mke wake.
Naam.
Naam. Basi huyu Kadurenge sijui tuanze kwa sifa ipi? Tuanzie sifa gani yake ambayo ungependa tuizungumzie?
Yeye ni mhalifu.
Naam, Kadurenge ni mhalifu.
Naam.
Tuambie kwa nini?
Yeye ni mhalifu kwa sababu alitekeleza hii mambo ya ukabila.
Naam.
Aliwaunguza wazazi wa Deno na kuwaua watu wengi kwa sababu ya ukabila.
Naam. Naam.
Na pia anatuelezea kuwa kabila lao lilikuwa linaachwa nyuma kwa mambo ya uongozi na kazi.
Naam. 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 Kwa hivyo Kadurenge, mpenzi mtazamaji, tumeambiwa kwamba ni mhalifu ama ni katili, mtu ambaye anafanya vitendo vya kinyama kweli. Na mwanafunzi ametutajia kwamba huyu Kadurenge aliwahi kuwateketeza watu wengi sana na kuwaua kwa moto. Hata rafiki yake Deno, rafiki yake Zingo ambaye ni Deno, tunaambiwa kwamba huyu Kadurenge aliwateketeza wazazi wake kwa moto, Precious.
Naam.
Kwa hivyo huyu sifa hiyo umesema ni sifa gani hiyo?
Ni mhalifu.
Ni mhalifu. Na pia hata tunaweza tukasema ni katili, maanake matendo yake si ya utu.
Naam. Naam.
Basi Precious, kwa hisani yako pia ningependa tuangazie labda ukurasa wa 27 ambapo kwamba Kadurenge alifanya haya mambo ya kuteketeza nyumba.
Naam.
Hebu anzia hapo mahali wamesema siku hiyo. Siku hiyo, sijui kama umeona sehemu hiyo.
Naam.
Lakini kabla ya kusoma, mwambie mtazamaji ni ukurasa upi.
Ni ukurasa wa 27 na inasema hivi: siku hiyo tulizungumza mambo mengi kuhusu mkasa uliotukumba kwetu Doneka na safari ngumu ya miguu hadi kufika Gera katika Jamhuri ya Demokrasia ya Tereka.
Naam. Naam.
Mbona baba yako aliamua kuiteketeza nyumba yetu? Deno aliniuliza siku moja. Swali hilo lilinifanya kuemewa kidogo. Unasemaje? Nilimuuliza Deno kana kwamba sikuwa nimesikia kauli yake. Babako aliteketeza nyumba yetu na kuanguza wazazi wangu, Deno alitamka baina ya kwikwi za kilio. Hapana, huyo hakuwa babangu Deno. Babangu alipotea na labda kujifia hata kabla ya vita kuanza.
Naam, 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 Precious. Kwa hivyo sehemu hiyo inaonyesha kwamba Kadurenge ni mtu ambaye ni mhalifu na katili.
Naam.
Labda mwelekezi ulikuwa unanitaarifu vipi jamani? Naam, naam, naam. Mpenzi mtazamaji wangu, tumebakiwa na dakika 10. Kwa hivyo usibanduke, hapa ndipo. Kwa hivyo Precious, umesema kwamba Kadurenge ni mhalifu ama ni katili, na umethibitisha hilo kutoka kwenye ukurasa wa 27.
Naam. Naam. Baba.
Na jina lake la pili huyu Kadurenge, sijui kama unalikumbuka.
Naam,
Anaitwaje?
anaitwa Kadurenge Mlawatu.
Kadurenge Mlawatu. Mlawatu, Precious, huwa tunasema ni jina la majazi.
Naam. Naam.
Jina la majazi ni lile jina ambalo mhusika anapewa kwa sababu ya tabia zake.
Naam.
Unaona? Kama mtu ni mkarimu anaweza akaitwa hata Karim. Unaona? Kwa hivyo huyu Kadurenge amepewa jina la Mlawatu kwa sababu ni katili, anafanya vitendo vya kinyama.
Naam. Naam.
Unaona?
Naam.
Kwa maana kwamba anakula watu. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba anaua watu.
Watu.
Naam, sifa nyingine ya Kadurenge,
Yeye ni kigeugeu.
yeye ni kigeugeu.
Naam.
Naam, tuambie.
Yeye ni kigeugeu kwa sababu Zingo anatuashiria kuwa hakuna mtu katika familia yao angeweza kueleza tabia za babake, kwa sababu kuna wakati mmoja babake angekuwa mwingi wa furaha na wakati mwingine angekuwa na huzuni au mambo mengi, ama angekuwa tu na mambo mengine ambayo yanamsumbua.
Naam, na hiyo inamaanisha kwamba ni kigeugeu. Vizuri sana mpenzi mtazamaji, basi kama una novela hiyo, hebu soma zaidi kuhusu Kadurenge. Na ana sifa nyingine Precious, kwa mfano ana sifa kama ni muuaji, sababu aliua watu.
Naam.
Pia Kadurenge tunaweza tukasema pia ana sifa nyingine kama kwamba ni msomi, maanake alisoma.
Naam. Naam.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa afanya kazi ya ualimu.
Ualimu. Kwa hivyo ikiwa ni mwalimu inaonyesha alisoma.
Naam.
Kwa hivyo ni msomi. Na pia sijui kama tunaweza tukaongezea ana ukabila.
Naam. Naam.
Huyu bwana ana ukabila. Sijui labda useme mawili matatu kuhusu sifa hiyo.
Ana ukabila kwa sababu
Naam.
anakemea Wareba kwamba ati ni wao walioongoza, waliochaguliwa katika uongozini, kupata kazi za nyadhifa za juu na pia mambo mengine.
Naam. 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 Naam, naam. Na Precious, ujue tumeongezwa dakika 10.
Naam.
Sasa tuna dakika 20 kwa sababu ujue mwelekezi anasema kwamba amependezwa na uchambuzi wako, jinsi unavyotirisha lugha na ukakamavu wako. Unasemaje?
Nasema tu
Unashukuru.
naam.
Naam, endelea, endelea. Mbona tunasema Kadurenge ana ukabila?
Ana ukabila kwa sababu yeye anaona kwamba kabila lake haichaguliwi, linakemewa kwa hawezi kuwa katika uongozini, kupata kazi za nyadhifa za juu na bado mambo mengine mengi.
Naam. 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 Na hayo uliyosema Precious anapatikana kwenye ukurasa wa 3.
Naam.
Tunaona Bi Zahara wanazungumza na mzee na Kadurenge, na tunaona babake Zinga ambaye ni Kadurenge analalamika.
Naam. Naam. Naam.
Tuko kwenye ukurasa wa 3. Hebu soma tu sehemu hii, unajuaje, na umalize siku moja.
Naam.
Hebu sema hayo maneno ambayo Kadurenge anayazungumza. Mikrofoni shika vizuri.
Naam.
Naam.
Unajuaje kama habari hizi si kweli?
Naam.
Kwani huoni jinsi nyinyi Wareba mnavyotukandamiza kila mahali?
Naam.
Si uongozi, si biashara, hata kazi zote nzuri na zenye mishahara mizuri mnazifanya nyinyi.
Naam. Naam. Naam.
Sisi mmetuachia kazi zisizotamanika wala kutazamika.
Naam.
Lazima tuwe na haki sawa. Nyinyi Wareba mnatuonea sana. Baba alimlalamikia mama siku moja.
Bila shaka. Kwa hivyo hii inaonyesha huyu bwana ana ukabila.
Naam.
Manake yeye alitokea kwenye jamii ya Walanga, kwa hivyo ni Mlanga huyu, na mke wake ni Mreba.
Mlanga. Naam, naam. Mreba.
Kwa hivyo tunaona jinsi ulivyotusomea kwamba anadai kwamba Wareba wanapendelewa.
Naam, naam.
Unaona? Na amesema kwamba atawaonyesha nini?
Atawaonyesha kuwa lazima wawe na haki sawa na pia Warenga ndo wanapendelewa kuliko Walanga.
Naam. Na haya ndiyo anamchochea, anawateketeza Wareba kwa moto, anakuwa muuaji.
Naam.
Kwa hivyo sifa hii imejitokeza kwa uzuri sana Precious.
Naam.
Naam, kabla ya kuendelea Precious, labda tusome jumbe mbili tatu za watazamaji. Ujue tunatazamwa Kenya nzima, unatazamwa hata watu wa Amerika wanakutazama kusema ukweli.
Naam.
Kwa hivyo kuna ujumbe hapa kutoka kwa mtu anaitwa Chelsea Shivel. Nafikiri unamjua, maanake amekutaja hapa.
Naam.
Anasema hongera sana rafiki yangu Precious kwa uchanganuzi mzuri wa novela ya novela ya Mshale wa Matumaini. Nashukuru kwa uchambuzi wako. Unamwambia nini Shivel?
Namwambia asanti kwa kile anachosema na pia namtumia salamu zangu kwake.
Naam. Naam. Naona mama yake ametuma simu, sio simu lakini arafa ujumbe hapa.
Naam.
Anasema I am proud of you my daughter. Sijui kama hicho Kiingereza kimetokea vizuri.
Naam.
Unamwambiaje?
Namwambia asanti sana kwa kile anachosema na pia watu wote walionisaidia ili niweze kufika katika hiki kiwango.
Naam. Naam.
Nawashukuru sana.
Naam, tusome ya mwisho.
Naam.
Na hii ujue mwalimu mkuu wako naona anakutazama, unamwona?
Naam.
Bi Mwaura. Umesema anaitwa Mwaura nani?
Bi Eunice Mwaura.
Naam, amesema amewaita wanafunzi wote na anawaonyesha kwamba unatazama shule nzima.
Naam.
Yaani amefurahia udadavuzi wako. Unamwambia nini?
Mwambie ni asanti na pia asanti kwa kunisaidia ili niweze kufika katika hiki kiwango.
Naam. Naam.
Nakushukuru sana na pia nafurahia sana kuwa umeweza kunisaidia katika hii wakati wote.
Naam. Naam, naam, naam. Basi Precious,
Naam.
huyu Zingo, si Zingo, huyu Kadurenge lazima ana umuhimu wake.
Naam. Naam. Naam.
Lazima mwandishi alikuwa na sababu ya kumtumia. Kwa mfano tu nikikukumbusha, huyu bwana ametumika ili kuendeleza maudhui ya ukabila.
Naam. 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 Naam.
Ujue unapoandika kitabu unakuwa na malengo.
Naam.
Sasa unaona mwandishi huyu Profesa John Habwe alikuwa anataka kuzungumzia ukabila.
Naam.
Unaona? Sasa akawa anajiuliza huu ukabila nitauzungumzia vipi?
Naam.
Basi ndipo akamuumba mhusika ambaye anaitwa nani?
Mzee Kadurenge.
Kadurenge, ili aendeleze maudhui ya Ukabila. Unaona?
Naam.
Na pia umuhimu mwingine Precious ni kwamba huyu Kadurenge ni muhimu kwenye novela hii kwa sababu ametumika na mwandishi katika kuendeleza
Naam.
athari za vita vya kikabila, kwa sababu ukabila na vita vyake vimeleta madhara mengi sana.
Ukabila. Naam.
Naomba umtajie mpenzi mtazamaji baadhi ya madhara ambayo yalisababishwa na vita vya kikabila. Precious, mtoto rangi ya pesa. Umesema hivyo jina lako?
Naam.
Naam.
Athari za ukabila ni ya kwanza ni vita, kwa sababu watu wengi wanahusika katika vita wakiona kuwa ni wao ndo wanaonewa, na pia ni wengine wao wanapewa fursa ya kufanya jambo ambalo hadi wao wanasema kuwa hawajapewa hiyo ruhusa ya kuifanya. Pia yanaweza sababisha kifo, kwa sababu kukiwa na vita lazima kuwe na kifo. Katika hii novela Mshale wa Matumaini tunaelezewa kuwa watu wengi waliuawa kutokana na hii vita ya ukabila iliyotekelezwa katika nchi la Doneka. Naam.
Naam. Kwa hivyo umesema kwamba ukabila unaweza ukasababisha vita.
Naam.
Na kuna methali Precious, sijui kama umeisikiliza ama mtu ameikwambia kwamba vita havina macho.
Naam. Naam.
Umeisikia methali kama hiyo?
Naam.
Yaani unapopigana hujui utampiga mtu wapi, utampiga nani na hujui nani atakufa. Unaona? Kwa hivyo kwa taarifa hiyo ni kwamba vita kusema kweli si vizuri.
Naam. Naam.
Ndiyo maana kwamba Kadurenge ana umuhimu wake, na tunapomsoma tunaona hey, basi ukabila ni mbaya, vita vya kikabila ni vibaya, maanake tunaona watu mpaka wanakuwa wakimbizi Precious. Sasa labda tumzungumzie Bi Zahara ama unasemaje?
Naam. Naam.
Naam, hebu tuzungumzie Bi Zahara.
Bi Zahara ni mama yake Zingo na mke wa Mzee Kadurenge.
Naam, nakupata vizuri sana mwelekezi wangu Precious, tumebakiwa na dakika 10.
Naam.
Mzungumzie Zahara, anza tena upya.
Bi Zahara ni mke wa Mzee Kadurenge na mama yake Zingo. Yeye ni Mreba.
Mreba ni kabila lake.
Naam.
Naam, kwa hivyo mume wake anaitwa,
Bi Zahara.
mume wa Bi Zahara anaitwa Kadurenge, alafu mtoto wake ni naam, na kabila lake ni Mreba.
Mzee Kadurenge. Zingo. Mreba.
Na huyu Bi Zahara pia tumeangazia kwamba alikuwa mfanyibiashara.
Naam.
Alikuwa anajihusisha na biashara gani?
Alikuwa anajihusisha na biashara ya kuuza nguo za mitumba huko katika soko la Namurange.
Naam. Naam, soko la Namuyange ambapo aliuza nguo za mitumba. Kwa hivyo ni mama ambaye ana bidii sana.
Naam.
Ana bidii, ni mchapakazi, labda baadhi ya sifa zake.
Naam.
Hebu tuzungumzie sifa hii yake ya uchapakazi. Zahara ni mchapakazi.
Yeye ni mchapakazi kwa sababu aliamua kufanya kazi ya kuuza nguo za mitumba ili aweze kupea Zingo maisha nzuri.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo anajihusisha na uuzaji wa nguo za mitumba ili angalau Zingo apate maisha mazuri, aende shule, asome, unaona, apate chakula.
Naam.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji wangu, ushajua sifa moja ya Bi Zahara. Sijui tumwangazie, tusome sehemu yake ambayo anauza nguo za mitumba ili mtazamaji ajue haya tunayosema si yetu, si yangu ama yako, bali ni yetu.
Naam. Yetu.
Kwa hivyo hebu soma sehemu hii, ukurasa wa pili aya ya mwisho inasemaje?
Baba yangu alikuwa mwalimu katika shule ya msingi ya Nakitare. Naye mama yangu alikuwa mfanyabiashara mkuu wa kuuza nguo za mitumba katika soko la Nyamuyange.
Naam, Precious.
Naam.
Huo ni ukurasa wa?
Ni ukurasa wa pili.
Naam. Basi labda tuangazie sifa nyingine ya Bi Zahara.
Naam.
Ambia mpenzi mtazamaji wetu.
Bi Zahara ni mvumilivu.
Ni mvumilivu, tuelezee kwa nini?
Ni mvumilivu kwa sababu aliweza kuvumilia maisha ya kuwa mkimbizi na pia maisha yake alipougua hadi kifo chake.
Naam. Naam. Ujue safari ya kwenda Gera kwa miguu ilichukua siku nyingi na ilikuwa safari ya shida, ya taabu, lakini tunaona Bi Zahara hajakata nini?
Naam. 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 Tamaa.
Tamaa. Kwenye Kiswahili ni mtu ambaye ni mvumilivu ama anastahamala. Unaona?
Naam.
Hebu tupe sifa nyingine ikiwa unaikumbuka ya Bi Zahara. Ipo ambayo unaikumbuka?
La.
Lakini nikukumbushe moja,
Naam.
nikukumbushe moja.
Naam.
Kwa mfano tuseme kwamba ni mdadisi.
Naam.
Mdadisi ni mtu ambaye anapenda kujua, anapenda kupeleleza. Unaona? Anapeleleza mambo.
Naam.
Sijui kama una mfano wowote ambao unaonyesha kwamba Bi Zahara ni mdadisi.
Ni kuhusu na hiyo mambo ya mnongono
Hayo mambo ya mnong'ono, naam.
kwa sababu alikuwa anataka kujua sana kuhusu hiyo mambo ya mnongono na pia hiyo mnongono ilikuwa inahusu nini.
Naam. Naam. Kwa hivyo pia tunaona kwamba anampasha anapokuwa na mambo ya mnong'ono, anajaribu kumuuliza na kumdadisi Kadurenge habari hizi anazitoa wapi, unaona?
Naam.
Nani kamwambia, anajuaje? Kwa hivyo huku kuuliza uliza maswali kunaonyesha kwamba kweli Zahara ni mdadisi.
Mdadisi.
Labda utuambie umuhimu wa Bi Zahara, Precious.
Umuhimu wa Bi Zahara ni anatuonyesha vile mzazi mambo ambayo mzazi anaweza fanyia mtoto mwenzake, na pia anatuonyesha umuhimu wa kuwa mzazi mzuri na kulea mtoto vizuri.
Naam, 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 naam. Kwa hivyo Zahara ni mzazi mzuri, manake anamlea Zingo vizuri.
Naam. Naam.
Tunaona mahali inafaa kumuonya, anamuonya.
Naam.
Kwa mfano amemwambia asiwe mtu wa kusikiliza mazungumzo ya watu waliomzidi umri.
Waliomzidi umri.
Nafikiri hilo ni onyo, anamwelekeza.
Naam.
Na pia tunaona anahakikisha kwamba Zinga anaenda shuleni wanapokuwa pale mjini Kisamale katika nchi ya Doneka, tunamwona anahakikisha Zinga anaenda shuleni.
Naam. Naam. Naam.
Na pia wanapoenda Gera katika ukimbizi wao katika kambi, tunamwona kwamba pia anakuwa ni wa kumwelekeza na kuhakikisha kwamba anapata elimu yake na mahitaji.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni mama mzuri, na umuhimu wake ni kwamba mzazi anafaa awe mlezi mzuri wa kuhakikisha kwamba anawapa watoto wake mawaidha, maonyo na kuwaelekeza. Labda Precious,
Naam.
labda kwa dakika moja ama mbili hivi, naomba tumzungumzie bwana ama mzee Msambale.
Naam. Mzee Msambale ni rafiki yake Mzee Kadurenge na bado ni yeye aliyemsaidia Zingo na kumwelekeza wakati alipopoteza wazazi wake.
Naam, sifa moja ambayo naikumbuka ya mzee Msambale,
Yeye ni kiongozi.
yeye ni kiongozi. Ehe, aliongoza nini?
Aliongoza umati wa watu walipokuwa wanaelekea katika mji wa Gera iliyoko katika nchi ya demokrasia ya Tereka.
Naam. Naam. Naam, na nafurahia kwamba unakumbuka haya mambo yote. Sijui kuna sifa nyingine ya mzee Msambale?
Na ni mvumilivu.
Naam, ipi? Ni mvumilivu.
Aliweza kuvumilia maisha yake ya kuwa mkimbizi na bado wakati alipougua alikuwa mvumilivu hadi kifo chake.
Naam. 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 Hadi kifo chake. Kuna sifa nyingine, Precious?
Na
Ikiwa unaweza ukahitaji nikusaidie pia, ni karimu.
naam. Naam.
Ni mkarimu, yani si mchoyo. Unaona?
Naam.
Alikuwa anapenda kusaidia.
Naam.
Kwa mfano, anamfaa Zingo kwa kuchangia kumtafutia ufadhili wa masomo
Ya kwenda kusoma Uswizi.
ya kwenda Uswizi. Unaona? Pia anawasaidia wakimbizi, tunaona wanapoelekea mji wa Gera, Anaombea mahali pa kulala, unaona, wanapumzika, anasaidia hata Bizula anapoaga dunia, anamsaidia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye ni mkarimu, si mchoyo, mtu ambaye ana ule moyo wa kuwafaa na kuwasaidia wenzake.
Naam. Naam.
Labda kwa kifupi sana tuambie umuhimu wa mzee Msambale.
Anatuonyesha ukarimu ambayo tunafaa kuwa nayo na pia bidii na mfano ya kuwa kiongozi mzuri anayeongoza watu vile inavyofaa.
Naam. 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 Sasa Precious, ujue tunaambiwa tumebakiwa na dakika 3 na nisingetaka tumalize bila kuonjeshwa lile shairi.
Naam.
Nalikumbuka?
Naam.
Labda wape labda marafiki zako, wazazi nyumbani, labda salamu na maneno ya mwisho kabla hujatuonyesha lile shairi tamu, maana lilikuwa shairi zuri sana. Naam, kuna yeyote ambaye ungependa kumsalimia ukiwa hewani? Ujue unasikika ulimwengu mzima.
Naam.
Naam.
Ningependa kuwasalimia wazazi wangu, ambaye ni baba yangu, Bwana Mungai, na pia mama yangu, Bi Mwangi. Pia ningependa kusalimia walimu wangu wote, mwalimu wangu mkuu, na pia wanafunzi tunaosoma darasa moja pamoja na wao, pia na watu wote huko shuleni na nyumbani, na pia familia yangu na Wakenya wote.
Naam, tuonyeshe shairi kabla ya kufunga kipindi.
Naam. Kwenye jukwaa ni mtoto rangi ya pesa kutoka shule ya Jomo Kenyatta akiwa Letile daraja 2 1 2 1 ja a.
Naam. Sawa sawa.
Shairi tamu, karibuni. Walosimama waketi watulie wasikie, watulie kwenye viti utamu wafurahie, na kariri kwa sauti umbali wakaribie. Shairi shairi tamu mwalimu kanitungia.
Shairi tamu mwalimu kanitungia. Naam, Precious, kwa sababu ya muda naomba nikukatize.
Naam.
Naam, kwa hivyo mpenzi mtazamaji wangu, tunaomba kufika tamati ya tama ya kipindi chetu. Manake kusema ukweli, kipindi kimekuwa kitamu sana, kipindi kimekuwa kitamu sana kwenye YouTube. Naona kuna Kefa Mwangi ambaye amesema Precious, umechukua akili na mlauko wa aliyekukopoa. Hakika unaenda mbali, ima faima. Umeambiwa hivyo.
Naam.
Na pia umeambiwa kwamba hongera Precious Wambui kwa uchambuzi mzuri. Auntie is proud of you.
Naam.
Na vile vile umeambiwa hapa pia much love ni love ama love.
Naam.
Much love my girl, you are going far. Huyo ni Caroline Mwangi, ni mama yule.
Naam. Naam.
Alafu pia kuna yule anaitwa Alice Njeri amesema mtoto rangi ya pesa, hongera and keep winning my niece. Unamwambiaje?
Asante sana shangazi.
Naam, naam. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji wangu, kwa niaba ya uongozi mzima wa KUTV, hasa meneja wa vipindi vya elimu live ya KUTV, kwa niaba ya mwelekezi wangu Boniface Odhiambo, mimi ni Mzee Kadima, mzee asiyekwisha utamu, ambaye leo nilikuwa nimebahatika kupata fursa ya kuendesha na kuwa nahodha wa kipindi chetu cha leo cha Kiswahili cha elimu live ya KUTV. Kwa hivyo na kuacha kwa kauli kwamba busara si kwenye kusimama tu na kuongea, busara pia ni kwenye kuketi tu na kusikiliza. Hadi panapo pumzi na uhai, kuonana ni majaliwa. Sadakta.